Hi guys. So toka jana jana leo napata DM, napigiwa simu, messages, watu wananiambia, "Mange, achana na Watanzania, si umeona jana hawajaenda kuandamana kwa Gwajima, achana nao, hebu turudi zetu sisi kwenye umbea tutengeneze hela bwana, achana na Watanzania."
Wewe zombie haujui.
I think mimi watu hawanijui. Mimi nikisha make commitment, nimesha make hii commitment. Nisha make commitment ya kwamba nitawasaidia Watanzania wa focus kwenye nchi yao, wa focus kwenye uchaguzi kipindi hiki, na sitaki kuwa distract na vitu na mambo ya umbea and all that. And yes, naweza kuwa discourage kiasi, labda nikawa na siposti sana au nikawa siongei sana, but one thing I'm not going to do kipindi hiki, yani siendi kuwasaidia CCM kuwa distract wa Tanzania kufuatilia umbea na sio kufuatilia nchi yao, because kitu ambacho nimekiona huu mwezi mzima ambao nimeacha kabisa kufanya umbea, kitu ambacho nimekiona mimi mwenyewe ni kwamba yani nimerealize kwamba mimi na play part kubwa sana kwenye kuwapumbaza Watanzania kufuatilia umbea. Yani na play part kubwa sana because nimerealize toka mimi nimeacha, it's almost like industry ya umbea Tanzania inakufa, yani inakufa kabisa. Yani it's like wasanii wapo but yani kwa vile mimi nimeacha kuwaongelea, kuwaandika, it's almost like hawapo although wapo. So yani hii mwezi uliopita nimerealize mimi na play part kubwa sana kwenye kuwasaidia CCM kuwafanya asilimia kubwa ya Watanzania wafuatilie upuuzi na sio kufuatilia nchi yao. So it's a bad thing, but also I don't know what to do because hiyo industry ya umbea inalisha familia nyingi sana Tanzania, including ya kwangu huku Marekani. So yani I don't know, but anyway, cha msingi ni kwamba kipindi hiki cha uchaguzi I will not distract Watanzania. Yani naweza yani labda hivyo nikawa discouraged, nika posti posti hapa na pale, nisiposti sana, lakini kuwatoa kwenye reli, kuwarudishani kwenye upuuzi kipindi hiki cha uchaguzi I will not do. Sana sana.